Ibilisi alinipanda sasa ningefanya nini?
Nilijikuta najitetea sababu napanga kinoni, ila afande sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauzia, lageza robari afande, nimesingiziwa.
Ehe. Sikia hii. Eti unachonga umenzawe.
Kama inauma sana nyemyezumu mjiwe, ndo maana naimba na nadu kwake ule binti malingo mikwake ndege bwege kani nasaga na navyokupenda kipesa unaga makuu pesa ukatoka kwenu kaja geto kwa miguu.
Sikia, sikia, ameniacha kisojeze krefisa.
Kweli mapenzi nimeamini, anachekesha vibaya, ina maana kweli amesusa. Hata simu zangu nikipiga mama na katawe. Haya.
Yeah. E bana, naitwa Dogo Paten kupitia Digital East Africa TV. Mimi naitwa Shineda himself. Dakika zangu kadhaa tunapiga naye story kuhusiana na trending yake kwenye muziki, ni game changer. Umeona vile ambavyo anafanya, ana mashabiki wengi na kuya kwenye show ya Coast anaamsha kinoma. Mzee vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko sawa? Mambo yanaenda.
Yeah.
Niambie feeling yako ilivyokuwa kwa mara kwanza umeona kila mtu sana anakuzungumzia wewe kwenye Singeli, jina lako liko pale juu, kila mtu anazungumza kuhusu wewe, clip zako zinatembea mtandaoni. Vibe ilikuwaje wakati unaona watu wanavyosupport kazi zako?
Yani nijisikia vizuri kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nataka, kwanza watu wanijue kabla ya kuwa star, kwa sababu watu washanijua sasa, ndio tunapambana kuwa mastar. Yeah.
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 Ya, ndio ulitaka kumbe ile.
Yeah.
Okay.
Wote mwenyewe wanataka nadhani.
Mimi kwa kazi yangu sio lazima sana kwa sababu lakini ni msanii ni lazima.
Hapana, ni lazima pia. Yeah.
Okay. Hustling zilikuwaje? Umetumia muda gani mpaka kujipata watu kufahamu sasa hivi Dogo Paten watu wanakufuatilia?
Nikisema miaka watu wataonekana nadanganya. Yeah, acha tu swali lipite.
Kwa nini?
Hapana, nasema tunadanganya. Acha tu swali lipite.
Nimechukua muda mrefu sana au?
Yeah, ni muda mrefu kidogo ila sio sana. Yeah.
Okay. Kipi ambacho kinachelewesha video ya Afande isitoke, wewe Zuchu na D-Voice? Ni ngoma kali imeenda, mimi nitarajia nitaona video mapema kwa sababu ukubwa ile ngoma ambavyo imekuwa.
Amna, ni mipango tu, si unajua yuko busy na kuna vitu na baadhi anafuatilia, kwa hiyo mwenyewe kanielewesha, nimemuelewa na muwait, ila inshallah tutafanya.
Yuko busy na D-Voice au Zuchu?
Zuchu.
Zuchu ndio yuko busy.
Yeah.
Okay, na lazima awepo ndio uweze kushoot.
Yeah, sasa ndio tunaweza kusema ndio mwenye nyimbo.
Ah, nyimbo ni yake kwa hiyo.
Hapana. Yaani ukisema hivyo yeye ndio mwenye nyimbo, ndio shuti hayupo kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay. Gharama za kushuti ni yeye mwenyewe ndo anapambania au management yako inafanya hiyo kazi au support ambayo unapata labda kwa wadau?
Na sasa hilo siwezi nikasema yeye anatoa gharama hizo, hapana, siwezi kusema.
Acha bwana.
Serious.
Okay. Umezurura sana kwenye mashow, watu wanakuona sana mpaka sauti imekukauka. Nataka nifahamu jambo moja. Kwenye zile show Dogo Paten, ukipewa pesa ni nani ambaye anakushikia zile pesa ambazo unapewa? Najua ni mkwanja mrefu umeingiza.
Pesa sinapewa mwenyewe, kama mimi mtoto nikipewa pesa nitaitupa, nitaifanyaje? Kwa hiyo pesa napewa mwenyewe.
Pesa zile unashika mwenyewe.
Yeah.
Kiasi gani cha pesa kikubwa ambacho ushai kushika kwenye show zako ambazo umeanza kufanya?
Hata 50,000 haifiki kaka. Pesa ndogo sana.
Haujawahi kuipata 50,000 kama hiyo?
Au nadhani mimi naokota sana ni katika msanii ambaye naokota ya ndogo ni mimi. Si nataka nijulikane.
Huwezi kuwa serious bwana.
Show nyingine naimba mpaka bure. I mean.
Kwa hiyo kuzunguka kwenye Mwenge wa Uhuru, sio umechukua Mbagala nimekuona, sio umeenda mkoa gani nimekuona zile sometime.
Yeah, hustling kaka, na hustling watu wanijue, baadaye ndo nikitaja bei ya dau langu. Watu
Sasa lakini Dogo Paten ni haki yako.
yeah, haki yangu naelewa, ila pia mwe na mambo yangu ambayo na nayafanyaje na nayawaza mbele baada ya hapo. Kwa hiyo siwazi hapo, waza mbele.
Haikukwamishi kama moja au nyingine, sababu tunakuona sasa hivi jina unalo kubwa, lakini kumbe pesa ambayo unaingiza ni tofauti na ukubwa wa jina lako.
Yaani kuamisha kivipi? Kwa sababu ya kula napata, ya kuvaa napata, ya kukidhi mahitaji madogo madogo napata. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa sababu sina familia kusema eti nitataka milioni ngapi nitampa mtoto nani sijui, hapana. Niko mimi mwenyewe kama unavyoniona DJ wangu, kwa hiyo tunachopata tunagawana, alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Yeah. Kwa hiyo baada ya muda gani sana unahisi utakuwa unafanya show uhitaji sasa pesa nyingi tofauti na hivi labda 50,000 au pungufu hapo? Baada ya muda gani?
Niseme baada ya muda gani, tumwache tu Mungu mwenyewe.
Ndio.
Huwezi ukapanga muda kwa wewe star. Kweli.
Okay. Mimi nimesikia story nyingi kwa watu wako wa karibu ambao umeroll nao, wanazungumza bwana Dogo Paten anasoma bado. Umeona na sasa hivi ushakuwa star.
Uko busy na muziki, mipango ya kurudi shule iko vipi?
Sasa mipango yangu sio kila mtu nimwambie kaka. Kwa hiyo mipango yangu najua mwenyewe, ndio maana nakwambia nalipo ya ndogo nini. Sio lazima nikutajie kiasi ninacholipwa mimi. Kwa hiyo mipango hiyo ipo ndani ya uwezo wangu.
No, kwa sababu wewe sasa hivi umekuwa kama inspiration kwa vijana wadogo pia wanafanya muziki, wakikuona kama Dogo Paten uko pale ndani ya umri mdogo, watu wanakukubali, wanakufuatilia, uinspire zaidi jamii sasa kwenye upande wa elimu. Unajua pia msanii lazima uwe na elimu, Dogo Paten. Kwa hiyo nikuuliza hivi pia unawapa confidence wengine hapa, kumbe naweza kawa msanii, naweza nikawa nasoma pia.
Ya, ni kweli unaweza kuwa msanii lakini bado ukawa unasoma. Si ndio kama mimi tu, ila mipango yangu mingine sio kila mtu aijue kaka.
Sasa sio kila mtu ajue. Kabla kuingia kwenye muziki ulikuwa kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha 4. Umependeza sana by the way. Niambie nani ambaye kidogo anakudesign kwa mikato kama hii, ujana mwingi.
Asante sana.
Mimi nita ujana mwingi.
Sina designer, ila kwanza hakuna vazi ambayo haijawahi kuvaliwa. Unaona, hakuna vazi ambayo haijawahi kuvaliwa. Kwa hiyo yote tunarudia tu.
Yeah.
Yeah.
Kwenye ngoma yako mpya kuna hii inasema Paten Music. Ni kwamba ni lebo ina msanii mwingine au Paten Music ni nini? Unaweza kutuambia hapa tufahamu, kwa sababu watu tumesikia lakini hatujapata ule mwanga kamili unamaanisha nini kusema Paten Music.
Kabla ya kuwa kwanza ile neno Paten ilikuwa mbele inaitwa Paten Music kitambo yani.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda kirudi na kimerudi, alhamdulillah, namshukuru Mungu itafahamika Paten Music, Paten Music.
Ni jina lako.
But Paten ni msanii kwa kwenye show, Paten Music ni kazi zangu.
Ni kazi zako.
Yeah.
So kwamba ni lebo.
Hapana. Sasa na hela kwenda sharibu.
Na labda nikajua. Okay.
Yeah, kaka.
Okay. Ile kwa sauti ilikuchukua muda gani? Da, unasema wewe ulijionaje? Yaani ulijiona vibe unayo na energy na ukapanda stage au ghafla ilikuta pale stage au ulikuwa na tatizo la kifua muda mrefu?
Hapana, ilikuwa ni ghafla ila haikuchukua muda mwingi sana, sauti ikakaa fresh.
Ilikuta ni ghafla.
Yeah.
Watu walihusisha sana masuala ya imani potofu. Umekutana nazo hizo.
Hamna, sasa si watu jamani. Yaani ukitaka kuwasikiliza watu kaka utapotea. Kwa hiyo
Sasa kwa sasa hivi ni publicity inakuja hiyo Dogo Paten nakwambia. Kwa hiyo uipokee kinamna yote, either vibaya au vizuri, na watu ukiona msanii wanakuzungumzia maana yake uko kwenye vichwa vyao, ndio maana wanazungumza mengi. Kwa hiyo yapokee tu.
sawa inshallah.
Ilikuwaje sasa? Mtu anataka unipe ilikuwaje ile nani moment kama ile?
Hamna hata ilipaswa hata kuelezea. Kwa sababu si nilipanda stage sauti ikakauka nikashuka, sikuendelea na show. Ila kesho yake alhamdulillah nilivyolala nikatumia tumia tangawizi, asali, sijui nikamka asubuhi sauti ikakaa fresh na jioni tena nikaperform.
Na jioni lakini ilikuwa fresh.
Fresh.
Baadaye na noma, nipe tano mwanangu. Waambie mashabiki zako wanaokufuatilia wajiandae na nini zaidi kutoka kwa Dogo Paten.
Asante sana kaka. Naombeni mnisupport kijana wenu. Au sio bwana, kazi zipo nyingi, kwa hiyo lakini support na mimi ndo nafarijika kupata kitu kizuri zaidi.
Yeah, bana, big time hichi.
Asante sana kaka.
Yeah.